Wa manispaa ya Mpanda ambaye pia ni diwani wa kata ya Majengo wilayani Mpanda mkoani Katavi, Willy Mbogo amesema kuwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na yatima wanapaswa kulindwa na kuthaminiwa. Mbogo ametoa kauli hiyo mjini Mpanda mara baada ya kula chakula na watoto hao nyumbani kwake katika hafla fupi aliyoiandaa ya kukaribisha mwaka mpya wa 2017. Tupate taarifa zaidi.
Ni hafla ya kukaribisha mwaka mpya 2017 ambapo hapa meya wa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi ambaye pia ni diwani wa kata ya Majengo Willy Mbogo anaukaribisha mwaka mpya kwa kula chakula cha pamoja nyumbani kwake na watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu.
2017 nimshukuru Mungu sana kwa kutuweka salama, na niombe atuweke tena salama mwaka huu unaofuata, na niombee heri ya mwaka mpya ndugu wote, hasa wananchi wa manispaa ya Mpanda. Na kama leo kwa kweli niliona ni vema nikae na watoto wadogo, majirani zangu, watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu, tupate chakula cha mchana tukimshukuru Mungu kwa kutuweka salama 2016, tukimwomba vile vile atuweke salama mwaka 2017. Kwa hiyo sina zaidi ya kushukuru na kutakia heri wananchi wote wa manispaa ya Mpanda.
Mbogo anasema kuwa ameandaa chakula hiki kwa watoto hawa ikiwa ni sehemu ya upendo kwao ili waone jamii na wajali na kuwakumbuka. Baadhi ya watoto walioshiriki chakula hiki na wakapata fursa ya kuzungumza.
Kitu kingine nilikuwa naomba kwamba serikali iweze kutujengea sehemu maalum ya kukutana sisi watoto kama watoto tulio katika maisha hatarishi, ili tusiweze kubaguana mara kwa mara. Watujengee sehemu maalum ili tuwe tunafika pale kwa ajili ya kujisomea nini.
Ameitimiza hiyo ahadi yake katika siku ya mwaka mpya.
Kilichonifurahisha, aliahidi kuwa mwaka mpya tutakula chakula pamoja naye. Nashukuru amefanikisha ahadi yake.
Richard Makoli ni mwenyekiti wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Yeye anaelezea mkakati wa kuwasaidia watoto hawa kwa mwaka huu.
Nipende kumwambia meya kwamba hii ni taasisi iliyokuwa sahihi na kisheria, kwamba tumesajiliwa katika tuko upande wa pakti ambao kwamba inahudumia watoto wanaishi katika mazingira hatarishi na yatima, lakini sasa huu mradi umeisha mkataba wake. Sasa tumekuja na mradi mwingine ambao unaita Kizazi Kipya, na hao hao ni wafadhili wa Marekani. Kwa hiyo wao wamelenga vipaumbele vifuatavyo. Tumeanza kubaini kwamba wanahitaji kwamba wazee wenye miaka 60 na kuendelea, watoto wanaoishi na virusi.
Baadhi ya wazee wa kata ya Majengo na Misunkumilo nao wakatoa wito.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mwaka wa 2017, mimi pamoja na jumuiya iliyopo hapa. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa diwani wangu Bwana Willy Mbogo kwa kutukaribisha kupokea mwaka mpya.
Huwa tunamshukuru pamoja na kwamba ni diwani wa kata ya Majengo, lakini pia huwa hatusahau hata sisi kata ya Misunkumilo.
Kwa ukarimu aliofanya, ningekuwa natoa wito kwa viongozi pamoja na watu wenye uwezo kukutanisha na vijana wadogo wadogo kila siku pamoja.
Maria Kapalasula, TBC.